Niambie ndugu yangu.
Vizuri.
Fresh kabisa, umeenjoy football?
Yes, nimeenjoy.
Gusa achia twende kwao. Hii mpaka waandishi wa habari tunataka ikae kwenye mifumo yenu.
Kwamba tuanze kuimba.
Gusa achia twende kwao. Sasa hiyo tutaacha muda ndio jibu sahihi kwamba mtakubali au mtakataa.
Muda tuongee. Kila tukuchambua
Kocha Ramovic anaendelea kuwaumbua maadui ambao walikuwa wanamkataa. Oh, hamna kocha. Mimi nilikuwa napambana sana kwa sababu nilikuwa nishaona uwezo wa kocha ni mkubwa vibaya mno.
na ulipambana kweli.
Na nimepambana vibaya na bado nitaendelea kupambana kwa sababu bado kuna watu bado hawajaingia kwenye huo mfumo wa gusa achia twende kwa. Ukishakaa kwenye mfumo, ukishakuwa injected. Yanga hii umemuona kwanza Ibrahim Bacca kama sio kadi nyekundu dhidi ya Azam FC, Elvis Rupia angekuwa saizi chini.
Acha basi.
Yaani sasa hizi angekuwa sasa mechi mbili kwa Baka si magoli mawili mpaka matatu hayo.
Kadi ya Baka.
Kwa hiyo pengine kama sio ile kadi nyekundu, sasa hizi Baka angekuwa kwenye msimamo. Weka nyumbani na Azam TV sijui umekaa unaangalia mpira hata uwanjani haupo, kazi tu kujikuta mchambuzi wao amefunga kwa ulimi, amefunga sijui kwa kidole, amefunga kwa kifua.
Kwani goli lina utata?
Hiyo utajua mwenyewe, mwamuzi ashaita kati, Yanga tayari chuma 4, Baka tayari ashaeka chuma yake ya 4. Wewe unaendelea kuchambua, endelea kuchambua mpaka na mechi nyingine na nyingine na nyingine, lakini tayari Abdullah Bacca chuma 4.
Naona furaha kwa wananchi imerejea sasa.
Ya, na hii ndio Yanga ninayoijua. Ile Yanga nyingine ni Yanga ambayo ilikuwa inalogwa, ni Yanga ambayo ilikuwa inapigwa pini. Hii ndio Yanga ambayo najua mimi, mpira unatoka nyuma, magoli yetu umeona kwanza yalivyofungwa. Hata kama ni cross imepigwa ya akili. Kuna timu zinapata magoli angekewa, kachoma beki wamefunga. Magoli ya Yanga unayaona yanaanzia mipango kwa goalkeeper, yanakuja kwenye backline, kwenye midfield zone, ndio unaona kina Dube wanafunga, kina Clement wanafunga. Yaani magoli yanafungwa na sex football una enjoy. Sio sijui mshambuliaji kamwadamu mwamuzi imewekwa free kick, mchezaji kafunga. Sijui mchezaji kapoteza mpira, yule kaka kaika cross, yule beki mwenzie kamalizia. Yanga magoli ya mipango, magoli yanavutia, yana ruhusu hata mshambuliaji kushangilia na mfungaji yoyote wa goli kushangilia. Na kama umeshasoma mchezo, magoli ambayo yanafungwa kiufundi, wachezaji wote wa Yanga wanashangilia. Kuna magoli ambayo labda akituangukia hii sadaka tumefunga, uone hata timu ikihangaika kushangilia. Kuna mchezaji alikuwa amezimisi 5, jana nimeona amepata goli la 3, mchezaji kashaanza kuwaza 5. 5 zinakujaga tu automatic.
Tatu tumemisi.
Sasa 5 dhidi ya Kagera Sugar, alafu kuna timu ambayo ishakupiga wewe 5. Yaani jana ni timu mbili ambazo zishafungwa 5 na Yanga. Kagera amefungwa msimu jana 5 Chamanzi, yule aliyemfunga jana Kagera amefungwa na yeye 5 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo jana kulikuwa kuna magoli 10 fulani hivi ya Yanga, mmoja akamuini mwenzie kwa kumuonea kama tulivyomuonea sisi. Kwa hiyo isiwashangaze sana. Tunajua moto wao ni moto wa mabua, itafika tu sehemu utazima. Huyu ndio bingwa anacheza.
Young Africans.
Yanga Africa ndio bingwa anacheza. Yaani sisi kuutetea ubingwa ni swala la muda tu ndugu yangu. Wewe sio, of course kipindi kigumu timu yote ya mpira wa miguu inapitia.
Mlipitia kipindi kigumu hapo katikati.
Madrid wana mechi 13, wana ushindi mmoja, sare moja. Mechi zote zilizobaki wamefungwa. Kwa hiyo hii sikutishi. Unaweza ukafungwa lakini je, umebaki kwenye champion material? Yanga wanavyocheza, flow ya Yanga, magoli yanavyofungwa, mwendelezo wa Yanga sasa hizi unaona kabisa champion material. Kuna timu zinashinda 5 zimeconcede magoli mawili. Hii ndio Yanga ninayojua. Chuma 4, clean sheet safi kwa Msheri kuja hapa katikati Baka pia tukiacha kuzuia na clean sheet aliyoipata ameondoka na magoli mawili. Clement umemuona, Pacome Zouzoua ameingia baadaye. Kibwana Shomari unamzingatia?
Nataka kukuuliza amecheza nafasi gani leo Kibwana? Kama ulikuwa unamwangalia vizuri.
Kibwana mechi iliyopita alicheza nafasi yake, lakini leo amekuja kucheza kama versatile player. Anakaba, anashambulia katikati, anapiga cross. Kuna nyakati mpaka alimwambia Jobu njoo pembeni mimi nije katikati. I say Kibwana anapambana sana, anacheza vizuri sana. Mimi binafsi navutiwa na Kibwana anavyoendelea kucheza. Na kama nitapata nafasi hata ya kuonana tu na kocha Gamondi kwa mbali, mimi nitamuuliza tu kwa mbali, kocha, huyu Kibwana alikuwa hajaendana na kasi ya timu au wewe ndio ulikuwa hujaendana na kasi ya Kibwana? Mchezo wa mpira, mchezo wa wazi, unatuambia vipi Kibwana hajaendana na kasi yako? Kibwana kwenye mechi iliyopita kila mtu anamsifia. Leo amecheza pia vizuri. Kibwana anapiga mpaka crosses zinafika, ogopa sana. Mimi nadhani kocha Gamondi alituongopea kutuambia kwamba Kibwana hajaingia bado kwenye mifumo ya timu. Otherwise labda alikuwa na shida nje ya uwanja, lakini kiuchezaji Kibwana amekamilika sana. Mimi nadhani kuna alishasemaga kazini kwake kuna kazi, lakini binafsi naanza kuona kuna baadhi ya maeneo kwenye kikosi cha Yanga kuna kazi kwa sababu Kibwana anakuja.
Kwa maana hiyo nadhani kulikuwa na haja gani sasa ya kumleta Israel Patrick Mwenda?
Israel Patrick Mwenda, sasa Madrid wana wachezaji kibao lakini wamemleta Mbappe. Wamechukua ubingwa wa Champions League lakini bado wamemsajili Mbappe. Kuna leo na kesho, kuna leo Kibwana ameumia, unamtia Israel. Kuna leo Kibabage ameumia, unamtambulisha mchezoni Shedrack Boka. Kwa hiyo kikosi kikiwa kipana ndio jambo zuri kwenye mpira, na kama unataka ubingwa kikosi lazima kiwe kipana. Kuna leo mchezaji aumia, kuna kadi nyekundu kama vile alivyopewa Baka, ili usiteseke.